Maji yanapokuwa yanateremka, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akipenda kutoka katika yale maji nje, alafu akiinua nguo yake ili apate maji yale yamdare katika mwili wake. Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema tulikuwa na Mtume alayhi salatu wasalam siku moja, maji ya mvua alipoteremka alitoka, fahasara an thawbihi, akainua nguo yake, fa asabahu, yale maji ya mvua yakampata mwili wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukamuuliza, lima sana'ta ya Rasulullah, mbona umefanya hivi ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Qal, Mtume akasema, innahu hadithu ahdin bi rabbih, maji haya yameanza kushuka kwa Mola aliyetuma maji haya, yani Mola wetu subhana jalla jalalu, kwa maana kwamba ni maji ya baraka, nami kadhalika nataka nipate baraka hiyo inayotoka kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala amesifu maji haya yanayotoka mbinguni, wanazalna minas samai ma'an mubarakan, maji yaliyobarikiwa. Sasa maadamu yametoka sasa hivi kutoka kwa Mola wetu, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanya bidii maji haya yamguse katika mwili wake. Kwa hivyo ananyanyua nguo alionayo ili yale maji ya mvua yampate. Kwa hivyo ni sunna kwa Muislamu maji ya mvua ukiyaona, si kwamba unayakimbia kila siku. Saa nyingine unatoka nyumbani kwako, inua nguo, kanzu, kofia, suruali ulionayo ili maji ya kudare katika mwili. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema, innahu hadithu ahdin bi rabbih.